Kuna hii vitu vitatu ambavyo leo hii naenda kuvijadili. Endapo utakuwa hauvioni katika kitu ambacho unakifanya kwa muda mrefu, basi inawezekana ikawa ni muda sahihi wa kuweza kubadilisha kile ambacho unaifanya. Vitu hivyo ni vitu gani sasa? Kitu cha kwanza kabisa ambacho endapo kitu ambacho unaifanya hakikupatii, tunasema kwamba kuwa na furaha. Yaani kama kitu ambacho unakifanya haikupatii furaha katika maisha yako, inaweza ikawa ni sign kwamba uweze kuachana nacho, kwa sababu mwisho wa siku katika maisha chochote kile ambacho mtu unapaswa kuweza kukifurahia ndicho ambacho kitakusaidia uweze kupata matokeo mazuri katika maisha yako. Lakini endapo kitu ambacho unaifanya kinakufanya unaonekana kama mtumwa katika maisha yako, ni ngumu sana kuweza kupiga hatua, ni ngumu sana kuweza kufanya kile kitu kwa usahihi na kupatia matokeo ambayo unahitaji katika maisha yako. Kuna idadi kubwa sana watu ambao shughuli ambazo wanazifanya, kazi ambazo wanazifanya ni kazi ambazo haziwapi furaha, ni kazi ambazo unakuta kwamba haziwafanyi waweze kufurahia kile ambacho wanakifanya. Sasa ni hatari sana, na ndio maana inakuwa ni vigumu sana mtu kuweza kutoka katika maisha yako kile kitu ambacho unakifanya kwa sababu haikupatii furaha. Kitu ambacho kinakupatia furaha kinafanya unakuwa na morale ya kuendelea kukifanya. Kitu ambacho kinakupatia furaha kinakupa morale ya kuweza kuwa creative kwenye utendaji wako wa kazi. Kitu ambacho kinakupatia furaha kinakufanya unakuwa na kia nacho. Umeona? Kitu ambacho kinakupatia furaha kila siku utatafuta namna ya kuweza kuhakikisha kwamba unaboresha mambo mbalimbali kwenye utendaji wako wa kazi au kutokana na jinsi unavyokifanya. Sasa wengi kwa vitu ambavyo tunavifanya havitupatii furaha, lakini vinatufanya tuweze kuonekana ni watumwa kwa sababu ya shida ambazo tunazo. Unakuta kwamba tunafanya vile vitu lakini havitupatii furaha, kitu ambacho ukiangalia asilimia kubwa ndicho ambacho kinafanya wengi wanashindwa kupiga hatua katika maisha yao. Kwa sababu ukikosa kuwa na furaha katika kitu ambacho unakifanya, ni ngumu kuweza kuwa mbunifu. Ukikosa kuwa na furaha katika kitu ambacho unaifanya, ni ngumu sana kuweza kukiboresha. Ukikosa kuwa na furaha katika kitu ambacho unaifanya, ni ngumu sana kuweza kukiangalia kwa ukaribu. Sasa ni lazima uweze kuwa makini kwamba kitu ambacho unaifanya hakikisha kwamba kitu ambacho kinakufurahisha, kitu ambacho kinakupa furaha. Lakini kama hakikupi furaha, basi inawezekana ikawa ni muda sio kuweza kuondoka kufanya kile kitu. Achana nacho. Tafuta kitu kingine ambacho unajua kitakupa utoshelezi ndani yako. Kwa sababu dunia hii haukuja tu hapa kwa ajili ya kufanya vitu tu ili mradi au vitu shagala bagala na ushindwe kuweza kufurahia navyo au vishindwe kuweza kufurahisha. Tafuta kitu ambacho kitakufurahisha, kitu ambacho kitakusaidia kuweza kupiga hatua zaidi katika maisha yako. Namba mbili, endapo kitu ambacho unaifanya hakikufanyi kuwa bora, ni muda kuweza kuacha kile kitu kukifanya. Yaani kama kitu ambacho unaifanya hakikujengi katika maisha yako, inawezekana kitu ambacho sio sahihi katika maisha yako. Kwa sababu kuna vitu vingine ambavyo inawezekana vina vitu vya kuweza kujenga lakini wewe hauko makini, lakini kuna vitu vingine ambavyo upo makini lakini havina vitu vya kujenga katika maisha yako. Sasa vitu vya namna hii ambayo utakuwa unaifanya, either ikiwa ni kazi, either ikiwa ni shughuli yoyote, ni hatari sana. Kwa sababu kama kitu hakikujengi kuweza kuwa bora, ina maana mwisho wa siku kinakunyonya wewe kuweza kukijenga chenyewe kuweza kuwa bora. Kuna maana wewe thamani yako itazidi kushuka, lakini thamani yako inavyoshuka unapatisha thamani ya kitu kingine ambacho unakuta hakinufaishi katika maisha yako. Katika maisha yetu vitu ambavyo tunavifanya vinatoka vile vitu ambavyo vinatujenga kwa namna yote, either iwe ni ndani au ni nje. Sasa kama kitu ambacho unakifanya hakikufanyi kuweza kuwa bora, haifanyi kwamba uweze kuonekana kwamba mwaka huu na mwaka uliopita kwamba kuna kitu fulani ambacho kimeweza kubadilika kwa kufanya kile kitu, ni muda wa kuweza kuacha kile kitu ambacho unakifanya. Angalia kitu ambacho kitafanya kila siku uzidi kuweza kujinoa, Uzidi kuweza kuongeza uthamani wako, uzidi kuweza kuonekana bora. Sio kwamba mwaka huu na mwaka uliopita mtu akijaribu kuweza kuangalia anaona kabisa kwamba huyu mtu anazidi kuporomoka, huyu mtu quality au value yake inazidi kushuka chini zaidi na zaidi. Hiyo ni hatari sana na inabidi uweze kuangalia kwa jicho lingine kutokana na kitu ambacho unakuta kwamba unakifanya. Namba tatu, kama kitu ambacho unakifanya haikupi hela ya kuweza kujitosheleza, kukava majukumu, kukava expenses zako pamoja na kupiga hatua kwa ajili ya kuweza kutimiza malengo ambayo katika maisha yako, ni muda mwafaka wa kuweza kuacha kile kitu. Kwa sababu huwezi kutumia nguvu yako, huwezi kutumia nguvu, huwezi kutumia muda wako kufanya kitu ambacho hakikunufaishi. Kumbuka hata kama kitu kinakupa furaha, hata kama kitu kinafanya unakuwa ni bora, lakini kama hakikutengenezei hela namna yote ile, ni ngumu kuendelea kufanya hivi vitu kwa furaha, ni ngumu kuendelea kuweza kuwa bora katika kitu ambacho unakifanya. Umeona? Kwa sababu hela ndio ambayo itakusupport katika vitu vingine. Kuna mambo ambayo utahitaji kuweza kufanya, unaona? Ni muhimu sana kuweza kufanya kitu ambacho unakifurahia. Ni muhimu sana sana kuweza kufanya kitu ambacho unafanya kwa bora. Lakini vile vile usijisahau kwamba kuna umuhimu wa kufanya kitu ambacho kinakupatia hela, yani kinakuingizia kitu fulani. Kumbuka furaha haiwezi kukulipia bili ya umeme. Kumbuka furaha tu haiwezi kukulipia wewe bili ya maji. Kumbuka furaha tu haiwezi kukulipia ada ya watoto wako.
Kumbuka furaha haiwezi kukulipia mafuta kwenye gari lako. Kumbuka furaha haiwezi kukununulia mafuta. Kumbuka furaha ya kupika au ya kujipaka. Kumbuka furaha haiwezi kukununulia nguo. Hata ubora ambao nao, endapo hautaangalia namna kuweza kutumia uweze kuongezea fedha, hawezi kukununulia vitu vyote hivyo. Hawezi kukununulia viatu, hawezi kukununulia simu. Kwa ni lazima in any ways kitu ambacho unaifanya endapo kinakupatia furaha, endapo kinakufanya unakuwa ni bora katika maisha yako, vile vile fanya namna yote kile kitu kiweze kuwa ni mpenyo kukuingizia fedha katika maisha yako. Ile expenses zingine zote ambazo ni muhimu katika maisha yako uweze kuzicover na uendelee kusonga nacho mbele. Lakini sio unafanya vitu alafu mwisho wa siku kwamba unakuwa na furaha ndio kinafanya unakuwa ni bora, lakini hakiingizi fedha. Mwisho wa siku lazima utaharibu furaha yako, mwisho wa siku lazima hautaona uthamani wa value ambayo unayo tayari na utaboronga mambo mengi zaidi. Kwa hiyo hakikisha kwamba licha kwamba kitu ambacho unafanya kinakufanyia unakuwa na furaha, kinafanya unakuwa ni bora, lakini jaribu kuweza kugeuza kile kitu kiweze kuwa ni fursa katika maisha yako, kuingizia fedha ambayo kitafanya vile vile unajikimu katika mahitaji mengine ambayo ni muhimu katika maisha yako. Kwa hivi ni vitu vitatu ambavyo utaweza kuviconsider. Kwa endapo kwamba unakuta kitu ambacho unakifanya kikupe furaha, endapo unajikuta kwamba kitu ambacho unakifanya hakifanyi kuwa bora, endapo unajikuta kwamba kitu ambacho unakifanya hakikuingizii fedha yoyote ile, basi ni muda mwafaka wa kuweza kukiacha na utafuta kitu kingine ambacho kitakupa furaha, kitafanya kuwa bora na mwisho wa siku kitakuingizia fedha ambayo ya kujikimu katika maisha yako na kufanya shughuli zako zingine za maendeleo. Ningependa kusikia kutoka kwa kwamba ni kitu gani ambacho umejifunza katika somo la siku ya leo, na acha comment yako kwa swali au kwa appreciation yoyote ambayo utakuwa nayo. Ulikuwa na mimi Coach Lazaro Samwel katika somo la siku ya leo. Naomba kutakia wakati mwema na Mungu akubariki sana.